Nalionyeshwa binti mdogo ambaye amevaa mavazi mekundu. Binti huyu alikuwa na mzee wa makamo, mzee ambaye amepumzika katika shida yake. Lakini licha ya mzee yule kupumzika katika shida yake, alikuwa bado anatamani kuendelea kujipatia faida kutokana na huyu binti mdogo. Ndipo alipomwita na kumuonesha njia za watu wa kale walipokuwa wakipita. Nalimuona mzee huyu wa makamo akimshauri binti huyu ya kwamba inatakiwa aanze kupita zile njia za watu wa zamani. Ninapozungumzia watu wa njia za zamani, nazungumzia watu wa zamani waliokuwa wanaamini masuala ya ushirikina na matambiko. Naomba unielewe vizuri. Ndipo nikamkuta huyu mzee akimshauri yule binti. Licha ya kwamba yule binti alikuwa anaogopa sana, alikuwa anaogopa kiasi kwamba alitaka kukataa. Ndipo yule mzee wa makamo alipomwambia binti, usiogope, kwa sababu sisi hivi unavyotaka kuvifanya tulishavifanya. Tunajua ya kwamba watainuka watu wabaya ambao watahitaji kukuangusha. Na binti yule nikaona usiku anaamka katika kitanda chake. Alipokuwa akiamka katika kitanda chake, akafikiria ni namna gani anaweza akakubaliana na yule mzee. Ndipo usiku huo huo, ilikuwa ni kama mida ya saa 4, akampigia simu akamwambia, nimekubali kuifuata njia yako. Nikamwona yule binti akimwangusha baba yake aliyekuwa akimpenda sana, ili aweze tu kutimiza matakwa ya yule mzee aliyepumzika katika tabu zake. Ndipo wakamwangusha yule baba aliyekuwa akimpenda huyu binti, na yule binti akalisi ile nyumba ya baba yake, kwa sababu baba yake alimchagua kwa upendeleo, kwa sababu alikuwa ana haki. Wakati yule baba ameanguka, huyu mzee wa makamo akaendelea kujipatia faida kutokana na upangishaji wa nyumba ya yule baba ambaye alishakwisha kufariki. Ikapita miaka 4, yule baba amelala katika kaburi. Yakaibuka mambo mengi sana. Nikawa naona kuna vijana fulani wanainuka ambao sikuweza kuwaona sura zao, waliokuwa wakiwashambulia ndugu wa yule binti mdogo, waliokuwa wakimpatia ushauri ya kwamba wewe binti, nyumba hii baba yako hakutaka kuipangisha, kwa nini umepangisha nyumba hii na yule mzee aliyetulia katika shida zake ndiye anafaidi? Nikawa naona yule mzee aliyetulia katika tabu na kazi yake, ambaye ni mzee wa makamo sana, akainua genge la vijana fulani ambao sikuweza kuwaona sura, lakini walikuwa ni vijana wengi sana ambao walipewa uwezo mkubwa sana katika nyumba zile, na wakapewa oda ya kwamba mtu yoyote yule atakayeinuka kinyume na binti yule basi ashughulikiwe. Nikawa naona watumishi wa Mungu wengi sana ambao walikuwa wakisimama. Nikiwa naona maono haya, niliweza kumuona mtumishi mmoja anaitwa Nabii Lolinga. Akaanza kukemea maovu jinsi ambavyo yanatokea katika nyumba ile. Na nyumba ile ni kana kwamba ilikuwa na vyumba vingi sana. Nilipopelekwa katika nyumba ile, Mungu Roho Mtakatifu akaniambia hii sio nyumba tu, bali hii nyumba ipo kama nchi, ina bahari. Nikawa naona bahari, nikawa naona mito, nikawa naona vyombo vya usafiri kama reli, nikawa naona mashirika mbalimbali, nikawa naona mashirika mbalimbali kama TRA. Ni kama nyumba ambayo ilikuwa ni kama serikali. Naomba unielewe vizuri sana. Baadaye waliinuliwa vijana ambao walipewa uwezo mwingi sana, na bila binti yule kujua ya kwamba wako vijana ambao wameinuka Wanamtetea nyuma yake bila yeye kujua. Yule mzee wa makamu ambaye ametulia katika kazi yake kwa miaka mingi akamtuliza yule binti, akamwambia usiogope. Hayo yote yanatokea kwa sababu wako watu ambao wanataka kukufitini katika utawala wako, katika hiyo nyumba ambayo amekurithisha mzee wako. Basi yule binti alikuwa na amani kabisa, lakini kelele zikaendelea kupigwa nyingi sana. Lakini baadaye yule binti nikawa naona ni kama amezidisha uoga. Yule mzee akawa anahitaji, alipoona yule binti amezidisha uoga, akawa anahitaji kumuinua mtu mwingine na waweze kumuondoa yule binti katika nyumba ile, ili sasa yeye aweze kuimiliki nyumba ile. Kwa sababu nikawa namuona huyu mzee ambaye amepumzika katika kazi yake na tabu yake kwa miaka mingi, alikuwa na mtu mmoja ambaye anampenda, ambaye alitoka katika viuno vyake. Nikawa naona anataka kummilikisha ile nyumba ambayo yule binti yupo. Kuna mtu mmoja ambaye nikawa namuona ni mtu mmoja mwenye busara sana, akawa amemfuata yule binti na kumweleza mipango ya yule mzee aliyepumzika katika tabu na shida nyingi. Akawa anamweleza ya kwamba yule mzee hana nia nzuri, kafanya 1 2 3 4 5. Na bahati mbaya zaidi mtu yule nikawa namuona ni Humphrey Polepole. Basi yule binti akaongeza uoga mwingi sana. Alipoongeza uoga mwingi sana, akawa anahitaji sasa kufanya mambo yake bila kutumia oda ya yule mzee aliyepumzika katika shida na tabu nyingi. Nikamwona yule mzee amepaniki, amekasirika sana. Akawa anajiuliza kwa nini nilikuwa naye miaka yote hiyo minne na kwa nini sasa hivi anataka kuniacha. Ndipo nikaona yule mzee anataka tena kupanga mipango mingine ya kumwangusha binti yule ili aweze kumteketeza kabisa. Omba juu ya nchi ya Tanzania. Kitu kikubwa ambacho alikifanya yule binti, nikawa naona akamkumbuka kaka yake ambaye alifungwa kwa kosa ambalo si la kweli, akamtoa. Ndipo huyu mzee wa makamu aliyepumzika katika shida na tabu nyingi akapata kukasirika na kughadhabika sana. Wakamwinukia yule binti na kutaka kumwadhibu. Nikawa naona yule binti ni kama imekuja shoki katika mwili wake, na akaweza kupumzika binti yule katika mambo hayo yote yaliyotokea. Wakati binti yule ameweza kupumzika, nikawa namuona huyu mzee naye hayuko salama. Ni kama kuna jambo kubwa ambalo lilimpata, jambo ambalo lilimaliza kabisa na kutoa uhai wake.